Nuru, NEC inatazamwa sasa kwa jicho la pekee sana katika hii saa, I mean, katika hii siku ambayo imesalia kwenda kupiga kura na watu kuweza kuchagua viongozi. Kuna zile taratibu na sheria ambazo zimewekwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mpiga kura.
Mwenye kadi ya mpiga kura ambayo imetolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, huyu ndio mlengwa mkuu katika zoezi hili ambalo tunaelekea tarehe 28 siku ya Jumatano.
Kwanza ni lazima mtu awe amejiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura, lakini pia umri wake uwe sahihi.
kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Yeah. Yaani ina maana kama umejiandikisha, ina maana umekizi vigezo vya miaka 18 na kuendelea.
Vigezo. Okay.
Yeah.
Okay.
Na umepata kadi ya mpiga kura ambayo imetolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
NEC.
Yeah.
Jiandikisha mwaka 2015 na kile kitambulisho anacho, lakini hakwenda kuhakiki ile awamu iliyo nafasi iliyokuwa imetolewa, labda alikuwa nje ya nchi na mahali pengine popote pale, lakini kile kitambulisho anacho na anatamani kupiga kura.
Ndiyo.
Vipi yeye anazo sifa?
Daftari la kudumu la mpiga kura lilianza rasmi 2015. Lakini pia tuliboresha 2019, 2020. Kuboresha kwa maana kwamba yule ambaye aliandikishwa 2015, aidha 2019 wakati tunaboresha amefariki, aliondolewa. Yule ambaye alijiandikisha 2015, 2019 wakati tunaboresha alihama kata au jimbo, lakini alipoteza, alipatiwa kadi mpya. Lakini tulipata nafasi ya kuandikisha wapiga kura wapya ambao walikosa nafasi 2015, 2019 akatimiza vigezo, labda aidha mwingine lile zoezi la 2015 lilimpita, lakini umri wake ni zaidi ya miaka 15, zaidi ya miaka 18, lakini huyu alipata nafasi ya kuandikishwa kama mpiga kura mpya.
Mpya.
Kwa hiyo ambaye amejiandikisha 2015 yumo kwenye daftari, ana haki ya kupiga kura. Na ndio maana ulizungumza kwamba sasa hivi katika vituo vyote ambavyo vilitumika wakati wa uboreshaji, orodha ya wapiga kura imeshabandikwa. Kwa hiyo ni kusihi mpiga kura, nenda kahakiki taarifa zako. Aidha kwa yule mtu ambaye yuko mbali na kituo chake, lakini siku ya upigaji kura atakuwepo kwenye kituo chake na ambaye ananisikiliza, yeye anaweza akahakiki taarifa zake kwa kutumia simu ya mkononi. Na maanisha hii smartphone au ile simu kitochi wanaita. Atabonyeza nyota 152 nyota 00 alama ya leli. Atachagua namba 9 ambayo ni uchaguzi mkuu, kisha ataenda namba 1 kuhakiki taarifa za mpiga kura. Pale atapata ujumbe mfupi unaomlazimu aandike namba ya kadi yake ya mpiga kura ambayo ile namba iko chini ya kadi pale, bila ya kuanza na alama T wala zile dash. Ataziandika zile namba kama zilivyo. Baada ya hapo atapata ujumbe mfupi ambao utaeleza majina yake matatu, tarehe yake ya kuzaliwa na kituo alichojiandikishia, ndio ambacho atakitumia tarehe 28 kupigia kura.
Na yetu mimi. Na mimi ambaye nilijiandikisha mwaka 2015 nitakuwepo kwenye kile kituo ambako nilijiandikishia.
Yaani orodha ya wapiga kura inamaanisha ile ya mwaka 2015, maana ile ndio daftari lilianza kwa njia ya kielektroniki.
Ndio. Ndio.
Lilianza 2015. Kwa hiyo ile orodha ya kubandikwa ya wapiga kura wa kituo husika ina maana itaanza ile 2015 mpaka hii ya uboreshaji 2020 ambayo zoezi lilikamilika mwezi wa 5. Umenielewa? Na yule ambaye alijiandikisha Dar es Salaam na sasa hivi yuko Mbeya, wakati wa uboreshaji tulifika katika media zenu tukatoa elimu hiyo kwamba kama sasa hivi uko Dar es Salaam na mwezi wa 10 kulingana na kazi zako utakuwepo kituo mbadala labda Mbeya, kwa unatakiwa uende Mbeya ukaboreshe kwamba mwezi wa 10 nitapigia kura wapi?
Mbeya.
Mbeya. Na ndio maana tunasema kwamba sasa hivi unapiga kura pale ulipojiandikishia. Ina maana wewe taarifa zako ziko Dar es Salaam.
Ndio.
Na sasa hivi tutambue kwamba na tutoe hiyo dhana kwamba tutapiga kura kwa yule ambaye alikuwa ambaye tutapiga kura ya rais. Hapana. Sasa hivi unapiga pale ulipojiandikishia kwa kura zote tatu. Ina maana ya rais, mbunge na diwani. Kwa hiyo wewe ambaye bwana uko Mbeya na sasa hivi na ulijiandikishia Dar es Salaam, imebaki siku moja tu, ni kusihi funga safari, nenda kwenye kituo chako ili uweze kupiga kura.
Zimesalia saa chache sana Kwenda kufanya kutekeleza zoezi hili la msingi na muhimu sana, lakini pia bado na nafasi ya kuweza kwenda kupiga kura.
Kabisa.
Kama ulijiandikishia Dar es Salaam na wewe uko Mbeya, kuna mabasi hakuna kulala bwana, wewe panda, nenda zako Gongo la Mboto, nenda zako Kurasini, kapige kura ya kumchagua rais, mbunge pamoja na diwani wa eneo lile ambalo wewe ulijiandikishia. Ni taarifa muhimu kutokea Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, na ni taarifa muhimu ambayo watu wanapaswa kuifahamu kwa sababu kuna wengi ambao waliamini kabisa kwamba Niko Mbeya, nitampigia kura rais ambaye mimi namtaka, lakini kwa kutokana na hili pengine sasa haitakuwepo na tunaweza kupata kwa ufupi sana ni kwa nini safari hii haipo hiyo ya kupiga kwa rais?
Hicho kitu hakipo. Naweza nikasema kwamba tume ipo kwa mujibu wa sheria na ilishatoa ufafanuzi hilo swala. Kwa hiyo mimi niko hapa kwa ajili ya kuwaelimisha tu wapiga kura kulingana na idara yangu au chuo changu kwamba ni afisa elimu na niko idara ya habari na elimu ya wapiga kura. Kwa hiyo sasa wewe ambaye ulijiandikishia hivyo kama nilivyozungumza awali kwamba nafasi hiyo haipo kwa uchaguzi huu wa 2020. Ule ulikuwa uchaguzi wa 2015.
15.
Kwa hiyo sasa hivi tuko uchaguzi mkuu wa 2020, uchaguzi wa rais, mbunge na madiwani. Tunatumia nafasi zetu kuchagua hao viongozi kwa kwenda kwenye vituo ambavyo tumejiandikishia. Twendeni tukapige kura kwenye vituo ambavyo tumejiandikishia, na baada ya kupiga kura turudi nyumbani kuendelea na mambo mengine wakati tunasubiri matokeo. Tume tunasema kwamba kura yako sauti yako, nenda ukapige kura. Ili upaze sauti ya kura yako, nenda ukapige kura. Usisubiri wenzako wakuchagulie.